Yes.
Nadhani unafahamu kwa mimi na Dulla tuna mahusiano.
Yeah.
Mida ya saa 9 nitakuja huko. Sawa.
Hivi wewe ni wa kunichiti mimi? Kipi ulichokosa kwangu?
Zungumza masuala ya msingi kutoka katika Biblia Takatifu, mtu anaondoka.
Tulia.
Ghetto, tukutane ndani ya ghetto. Tukutane ndani ya mageto, ghetto. Tuna mambo yake kigeto.
Naomba nipate leo nafasi. Nawe kidogo mama, moyo ninaumia. Hey. Nikawe kufanya wendo sijaliona. Wewe nikuite wewe. Wewe.
Ghetto, ghetto, tukutane ndani ya ghetto. Ghetto, tukutane ndani ya ghetto. Ghetto, tukutane ndani ya ghetto.
Kichwa nakuwa na mifarakano farakano mipigano.
Ghetto, ndani ya ghetto, ghetto, tukutane ndani ya ghetto, ghetto, ndani ya ghetto,
Sasa samahani, redio hapo. Redio.
Toka.
Si nimekuuliza tu.
Toka.
Si redio yangu nimeacha imeenda wapi? Tavi, Tavi, Tavi.
Huyo mwanamke wako yuko wapi? Hivi wewe ni wa kunichiti mimi? Kipi ulichokosa kwangu? Mbona kila kitu ulichotaka nilikupatia?
Angalia humo ndani.
Tavi anijui mimi akili yangu. Alafu niibia mtu kama mimi muuni, muuni. Ameisha. Redio yangu na nampiga vichwa vya double double.
Ghetto, ndani ya ghetto, ghetto, tukutane ndani ya ghetto.
Pombe, pombe. Napenda pombe. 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 Pombe, naipenda pombe. Pombe. Pombe, naipenda pombe.
Jua tu. Taja. Oa, oa, oa. Pata mwanangu redio yangu mshikaji.
Nini?
Redio yangu umechukua pale ghetto, ilikuwa chini pale mlangoni kwangu, umechukua umeenda kunywa pombe.
Wewe.
Nitakupiga kichwa cha meno Tavi, usinizoee.
Chukua, chukua. Pombe, pombe. Wewe nani kwanza?
Hey, Mungu, hauta unijui.
Nani? Tena unikome.
Ona, ona Tavi. Umelewa sana. Pombe zikisha utanipa redio yangu. Ona, ona Tavi.
Kwanza sikujui.
Twende nyumbani, pombe zikisha unipe redio yangu.
Ah, no, no, no. No, no, yes, no, yeah. Yes.
Pita nyumbani nitakupiga kichwa cha meno nikutoe meno yote.
Go. Oh, go, go.
Mbao.
Twende nyumbani.
Utanipa redio yangu, nitakupiga hadi ushangae.
Hey, hey.
Nitakupiga hadi uone dunia ni oa, Tavi.
Hey. Oh.
Oa, hebu leta kwanza hela.
Oh, polisi.
Oa.
Polisi, polisi.
Nitakupiga mimi nikuumiza. Amka twende nyumbani.
Ah.
Eti mimi upumbavu. Amka nikupeleke nyumbani.
Niache. Nimekufa, niache.
Oa.
Ah, ah.
Ukiamka utaniletea redio yangu.
Niache.
Amka twende.
Ukimwaga hiyo pombe.
Amka twende. Amka twende. Amka twende. Sije nikakupiga nikakuumiza.
Ipo pombe yangu.
Wewe ni jirani yangu, nitakupiga nikuumize.
Ipo pombe.
Oa, oa, pita twende nyumbani. Twende. Cheki nimelewa nikubali nzima. Dogo lione lipo.
Niache, niache.
Dogo limwagia michanga. Nitakupiga.
Ni huku.
Tukutane ndani ya ghetto, ghetto, ndani ya ghetto, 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 ndani ya ghetto.
Unaweza Bwana, oh, unaweza, unaweza Bwana. Mtumishi.
Nini? Nani?
Ndugu yako hapa, nakuomba kidogo.
Nani?
Nilikuwa nakuhitaji kidogo, nina mazungumzo na wewe.
Awe nani?
Tavi, umenisahau mimi mchungaji hapo jirani yako?
Wewe nani? Ah ah. Nyashi.
Mimi mchungaji.
Nyashi. Ah. Nyashi. Nyashi.
Mimi mchungaji.
Mchungaji, kwa hiyo kuna shida gani?
Samahani kidogo, leo nina vitu vya kushare na nyie, nitaka tuzungumze hapa.
Ah, twende. Mkome kabisa.
David, Bwana Daudi, nakuomba ndugu yangu. Ndugu yangu, na vitu kidogo nataka kuongea na nyie.
Ah.
Leo nimeamka kidogo nikasema nizungumze na
Huyu ndugu yako nao umeshamwamsha kumbe.
yupo huyu hapa bado Dula tu.
Ah.
Leo niomba tuongozane.
Twende.
Haya sawa. Dula. Dada Abdalla.
Sema shina. Kaka.
Vipi?
Safi tu ndugu yangu. Samahani kwa kukusumbua. Kuna mambo nahitaji kushare na nyie asubuhi hii kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Wa Mungu, wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa kama hutojali, naomba tujumuike wote ndugu yangu.
Tangulia nakuja.
Atakuja kweli.
Labda.
Wewe pastor wewe.
Tavi cha pombe.
Wewe.
Anko kaje. Anko kaje.
Sasa ndugu zangu, kama nilivyowaambia bwana, leo kuna mambo nataka nizungumze na nyie, ni kuhusiana na maisha haya duniani. Unajua kwenye maisha haya duniani tunayoishi sisi, mbele yake kuna siri nzito kubwa.
Amina.
Baada ya maisha haya kuna kifo. Leo David hapa ni mzima, lakini huijui kesho yako.
Maisha gani? Achana na mimi. Twende mchungaji.
Unajua Tavi anakunywa pombe lakini haijui kesho
Achana na mimi wewe.
Kaja tu mipombe tu mwisho muua.
yake. Hata Dula vivyo hivyo.
Pombe! Naipenda pombe.
Kwa hiyo tunavyoishi dunia hii, tujitahidi kuishi katika mazingira ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kesho yetu hatuijui.
Dula. Wewe. Wache.
Katika
Mbabe. Mbabe.
Biblia kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 28, neno la Mungu linasema,
Nini? Nyachi. Matayo, sikiliza Matayo huko wewe.
naombeni msikilize basi.
Acha sielewe hadi asubuhi bado umelewa.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijamaanisha mje kwangu mimi niwapumzishe mizigo. Aliyesema hapa ni Yesu Kristo.
Ina maana hapo ni Yesu sio wewe.
Ya, sio mimi.
Au ni mimi?
Na mizigo anayoizungumzia ni hii ya maisha mnayoenda nayo nyie.
Mizigo kama hii, mizigo.
Hapo.
Unajua
Wewe.
Mizigo.
leo mnaweza mkachukulia simu maneno haya kwa sababu aidha, japokuwa kuna wengine unakuta wanajifanya wana mabavu, wana nini? Mabavu
Mabavu hapa nyumbani kuna watu wana mabavu.
Wewe.
hawezi kuwapeleka sehemu yoyote hayo mabavu yenu, zaidi utaishia jehanamu.
Wewe.
Acheni mwe kazini.
Ajili wapi wewe?
Dula, Maneno ya Mungu haendagi bure.
Pombe.
Nazungumza masuala ya msingi kutoka katika Biblia takatifu. Mtu anaondoka.
Fanya nini? Kuondoka.
Tavi, pombe haiwezi kukufikisha popote.
Nunulie nyingine, hii haitoshi wewe.
Zaidi utakosa ufalme wa Mungu na maisha ya duniani, kwa sababu wewe hapo ulipo sio hauko salama.
Amina.
Amen.
Mwisho wa siku kuna kansa. Kwa ndugu yangu, naombeni mbadilike.
Muda wa pombe. Muda. Hey, Davi. Ah, choka.
Hebu niona. Sisi bado tuna mambo toka.
Ache, niache. Chukua pombe, chukua. Chukua. Achana mimi.
Hakuna watu hapa, unahangaika tu bure. Unaona saa watu wako? Ndio. Mimi kila siku nakwambia hapa hakunaga watu. Bora baki na mimi unanipa vile visusi vyako, tunaenda kanisani na mimi natinga vile vibraki braki vile na twende zetu kanisani.
David, David, na wewe huo unafiki wako na ujinga huo unaacha. Umbea huo acha. Hauwezi kukupeleka mbinguni.
Aha. Kwa mimi mnafiki uongo, mimi mnafiki. Sawa, mimi mnafiki, nitaendelea na unafiki wangu na mbinguni nitaenda.
Ghetto, ndani ya ghetto, ghetto, tukutane ndani ya ghetto.
Pasta.
Amina. Salama kabisa sisi.
Pasta, nadhani unafahamu kuwa mimi na Dulla tuna mahusiano.
Yes. Ya, nafahamu.
Na kwa kweli nampenda sana. Lakini Dulla ananichiti, anakuwa analeta wanawake wengine ndani. Ananiumiza sana.
Kuwa na mtu kama Dulla lazima uwe na moyo mgumu sana. Walio wengi hawawezi kuishi naye. Lakini kwa moyo ulionao ni dhahiri ya kuwa unampenda kwa dhati Dulla.
Ndio nampenda.
Hivyo basi nakuomba usikate tamaa.
Sawa.
Hizo zichukulie kama changamoto tu na umkabidhi Mungu matatizo haya, yeye atakusaidia.
Sawa pasta.
Imani yako iweke kwa Yesu, lakini pia ningeomba wewe unakuja kanisani kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Sawa?
Ndio tutakuja.
Tumwachie Mungu. Usisite kuja kanisani kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kimungu zaidi.
Sawa pasta, nitakuja.
Sawa? Basi karibu, naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, navunja na kuharibu nguvu za giza ambazo zinaweza kujiinua. Mtakatifu mwenye uweza, Mungu mwaminifu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe pekee ndo unaiweza kumbadilisha Dulla na kumfanya akuamini wewe. Katika jina la Yesu Kristo ushukuriwe kwa sababu unaweza kutenda hata yale ambayo hatujaomba. Ndani ya jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana.
Asante.
Karibu kanisani.
Aya, sawa.
Ghetto, tukutane ndani ya ghetto. Ghetto, ndani ya ghetto. Ghetto, tukutane.
Hivi ni mimi leo nachiza kula denda. Hivi ni mimi leo nachiza kula denda. Hivi ni mimi. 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 Hivi ni mimi ndo mademu ananipenda. Mimi ndo mademu ananipenda. Hivi ni mimi leo nakuna kula denda.
Tulia. Tulia, haya angalia huku. Angalia huku. Angalia huku. Angalia huku. Ukigeuka na kutoboa. Umesikia?
Mama, mama yangu mimi.
Mako. Ukigeuka na kutoboa. Oh. Oh, tulia. Oh.
Ura ni vipi?
Wewe ni nani?
Ura ni vipi chali wangu, utanigea hela yangu utonigea?
Wewe baba.
Utanigea hela yangu utoni.
Ananisumbua huyu.
Ura wewe geuka kwanza unywe mwa chechi vizuri kwanza hapa. Ha! Yes, una maneno kunywa kitu kitamu kama hiki.
Umekunywa pombe? Eh, mimi sianguki.
Vipi chali wangu?
Acha mimi wewe.
Utanigea hela yangu utonigea mtu.
Acha mimi.
Umesha nikaba kwanza hapa afu unataka kuja kuleta nini? Iko chini vizuri hapo chini.
Wewe.
Geuka chali wangu, geuka, geuka, geuka.
Ona pasta. Oh.
Utanigea hela yangu utonigea.
Oh, pasta. Oh, pasta.
Geukaga wewe ni boya ni wewe.
Pasta, oh pasta. Pasta wewe. Anajua huyu.
Sasa bali nitakuja nikuweke vibaya, nitakuja nikuweke vibaya
Una tatizo gani naye?
Oh, pasta muombee
kama
Una tatizo
huyu.
kama nina mimi wewe ni boya nini?
gani ndugu yangu? Hebu mwache ndugu yangu.
Oh, pasta muombee huyu wewe.
Kuna tatizo gani?
Anopenda nini?
Pombe yangu mkimwaga.
Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Unapenda nini?
Fanyeni yote msimwage pombe, nimewambia.
Namdai hela hizo.
Unamdai? Kwani unamdai shilingi ngapi?
300.
Leo nandai. Pombe.
Nifanyaje?
Nakulipa hiyo hela.
Pombe yangu msimwage.
Umeniambia nifanyaje chali wangu?
Nakulipa hiyo hela.
Nigera yangu.
Mimi pombe.
Hii hapa.
Alimwaga tu pombe.
Hapo za ajabu aisee. Kwanza umeharibu na saa yangu, njoo hapa bado tunadaiana.
Nini?
Wewe. Hela si nimekulipa.
Mlipe na saa. Umemlipa? Haya. Mlipa.
Tembea chali wangu, tembea basi.
Ah, pesa hivi.
Ura, pombe ilete hapo.
Niache. Achia mimi. Wewe pasta, umemlipa?
Ura, pombe uiletaje aisee?
Wewe unamwaga.
Ura, mbona unaniangalia?
Ukimwaga pombe
Basi twende, twende.
Mbona niangalia ni nini shida?
Mungu atakulipa.
achana naye.
Mungu ananipa na nini? Ana hela huyo kwanza.
Wewe 500 kitu gani?
Hebu twende Tavi.
Kila siku natumia.
Tavi, twende basi.
Achana mimi, twende.
Nakurudia wewe boya wewe.
Mimi wewe.
Twende basi.
Unasemaje?
Mimi hela. Oya pasta muombee huyo, hana hela huyo.
Tavi, acha kupiga kelele. Twende.
Achana naye, hana hela. Yaani unaweza kuongea hapo
Ghetto. Yana mambo ya kukera ni ndani ya ghetto, ulevi nao, uokovu nao, oh. Ubabe nao, mabavu nao, oh. Ghetto, ndani ya ghetto, ghetto, tukutane ndani ya
Ndo aliiba redio yangu.
Wewe.
Bora ndo aliiba redio yangu.
Wewe.
ghetto, tukutane ndani ya ghetto. Siri za watu ndani katuwezi kusikia, labda Upande wa pili wa mnyonge umejawa na usaliti. Furaha ya mtu nje utu ndani huwezi mjua, labda uishi kumuona mara mbili utapatapata kitu. Na tukutane ndani ya mageto, mageto. Kila mtu na mambo yake ya kigeto, geto. Ucheshi, ushujaa, uvumilivu ndani ya ghetto.